Mimi nilikuwa chuoni. Yeye ndo alikuwa anakuja kutoa elimu ya siasa. Alikuja kutoa elimu ya siasa pale chuoni kwetu Nachingwea. Mimi ni mwimbaji mzuri. Mimi ni mwanakwaya tangia nikiwa mdogo.
Hadithi njoo.
Kwa hiyo kwa muktadha huo, yeye amekuja kutoa elimu ya siasa, mimi sikujua. Mimi kama mwimbaji naimba tu, tumeimba tumemaliza. Baada ya kumaliza, yeye amerudi kwenye eneo lake la kazi, sisi tumebaki pale chuoni. Hii sijawahi kumwambia hata siku moja, kama yeye alivyokuambia kwamba sijawahi kuisema hii hata siku moja kwamba aliitwa na mzee Ali Hassan Mwinyi.
Sema leo.
Uliitwa?
Yes, alisema aliitwa na mzee Ali Hassan Mwinyi
Yeah.
akaambiwa jambo, na mimi hii leo sijawahi kumwambia hata siku moja, na sijawahi kuisema hata siku moja.
Sema nisikie.
Kwa hiyo kilichojitokeza baada ya hapo, mimi nimeimba nimemaliza, sijui chochote, sifikiri chochote katika maisha yangu. Si tulikuwa tuna Bugando na Bunyoro, mabweni mawili, Bugando na Bunyoro, bweni moja la wanawake la wasichana, bweni moja la wavulana. Sasa tumerudi mabwenini. Mimi kama kawaida yangu, mi nilikuwa ni binti mpole sana. Yaani huwezi ukasikia sauti yangu hapa mpaka pale, sio kitu cha kawaida. Sasa kwenye korido mle wasichana wanapita mle. Wanasema umemwona?
Wanajipitisha.
Wanapita koridoni, ndio tuko koridoni, wao wameshaondoka, ameenda kazini, hajui kinachoendelea huku.
Okay.
Basi kila mtu pale, jamani, mmemwona? Wakati huo ndio katibu wa CCM wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya
Wachama.
Nachingwea.
Nachingwea. Jamani, wanasema presentation yake
Handsome boy. Handsome boy.
ilikuwa kwa aina yake. Jamani, namuona alivyo katibu, yani ni walitumia neno mzuri mzuri, katibu. Tumempenda sana katibu.
Katibu wa chama huyo.
Katibu
Katibu wa.
anasema katibu wa wilaya.
Basi wakazungumza zungumza, wakamaliza. Mimi sijui hili hata lile, sijui chochote, sijui chochote.
Kama haupo.
Katibu wetu amekuja kutupa habari kuhusu maeneo ya yale kusini, hasa Msumbiji na maeneo mengine yale Mozambiki. Basi baada ya hapo tukaendelea, lakini Mwenyezi Mungu humpa amtakaye.
Kai, yeah, kabisa.
Baada ya muda huyu bwana ananioa. Sasa katika
Lakini kutokana na alivyokuona chuoni siku ile.
mimi sijui.
Nilimuona.
Mimi sijui.
Na mimi nilikuwa nafundisha, lakini katika kufundisha na mimi nikaona.
Unamwangalia.
Kwa
Natamani mheshimiwa kujua hapo kwenye kuona alikuwa na utofauti gani yeye kumuona kuliko kuwaona wengine? Kwa nini ulimuona yeye haraka?
Haina maelezo.
sasa kabla hiyo haijaenda, kwa hiyo ndo tukaanza maisha. Lakini kitu kikubwa ninachotaka, kwa nini nilianzia kule mpaka nikafikia hapo nikaeleza ile hadithi, maana yake Mwenyezi Mungu humpa mtu amtakaye.
Amtakaye.